Job Yustino Ndugai alizaliwa tarehe 21 Januari mwaka 1960 katika mkoa wa Dodoma nchini Tanganyika, kwa sasa Tanzania. Alikulia katika mazingira ya kawaida ya kijijini, akijifunza maadili ya kazi, heshima na uzalendo tangu akiwa mdogo.
Kwa kweli mimi nilizaliwa Kongwa, nimekulia Kongwa, nimesomea Kongwa na mahali pengine, lakini naweza nikasema utambuzi wangu unakuja zaidi miaka ya mwanzo ya 70, ambapo sasa nikaanza kuwa nasoma shule ya msingi, miaka ya 80 sekondari, na safari ikaendelea. Habari ya shule za msingi nimesoma shule mbili tatu, lakini mojawapo kule kule nyumbani ilikuwa ni mbali kidogo na kijijini kwetu, kwa sababu kijijini kwetu ni Sweke ni kweli kweli. Kwa hiyo hapakuwa hata na shule ya chekechea wala shule ya msingi wala nini. Of course leo shule ziko mpaka sekondari ipo, lakini wakati huo hapakuwa na shule hata kidogo. Jumamosi na Jumapili kuchunga ng'ombe.
Alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Kibaha, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya sayansi ya wanyama, Postgraduate Diploma mwaka 1994 hadi mwaka 1995, shahada ya umahiri MSc katika sayansi ya kilimo mwaka 1995 hadi mwaka 1996, shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara MBA mwaka 2005 hadi mwaka 2008. Pia alihudhuria mafunzo ya masuala ya bunge katika vyuo vya India na Ujerumani.
Baada ya hapo nimesoma sekondari ya Kibaha, nilifaulu vizuri, nikapelekwa Kibaha sekondari. Nilipomaliza kidato cha 4 nikafaulu kwenda kidato cha 5 na 6 shule ya Udumushi sekondari, nikaenda JKT, baadaye nikaenda kile chuo cha hifadhi cha Mweka Moshi, ambako pale nimesoma diploma miaka 2. Baada ya pale nikafanya kazi kidogo katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale kama mhifadhi mmojawapo wa hifadhi wa wilaya ile na Selous Game Reserve ilivyokuwa kiitwa wakati huo. Baada ya pale nikaenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikapata shahada ya sayansi ya masuala ya hifadhi. Baada ya pale nikaenda nchini Norway ambapo nilifanya shahada ya pili ya Management of Natural Resources and Sustainable Agriculture.
Kazi ya awali. Kabla ya kuingia rasmi kwenye siasa, Ndugai alifanya kazi katika Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba la Selous, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, TAWIRI. Job Ndugai alianza siasa rasmi mwaka 2000 aliposhinda ubunge wa jimbo la Kongwe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Alihudumu kama mbunge kwa miaka 25 hadi kifo chake mwaka 2025.
Nikamaliza kule nikarudi nikaenda Serengeti ambako nilifanya kazi katika eneo kubwa la wilaya nyingi za kuzunguka Serengeti: Tarime, Serengeti yenyewe, Bunda, Magu, Meatu, Maswa, Ngorongoro. Yani ecosystem ya Serengeti yenyewe ambayo ina involve hifadhi kubwa tatu: Serengeti National Park, Ngorongoro na Maswa Game Reserve, lakini na zile zinazozunguka na maeneo yanayozunguka maeneo hayo. Katika kufanya kazi na jamii za kule ndiko nilipopata hint kwa kweli ya kwamba naweza nikawa mbunge. Baadhi ya ni eneo gumu, watu wengi wanasema Wakurya na nini watu wagumu, na ndio watu nilikuwa nikifanya nao kazi. Kupunguza hostility, mahusiano mabaya kati ya wananchi na wahifadhi, ndio ilikuwa kazi yangu mainly. Kwa nilikuwa na mikutano mingi, vikao vingi na wale wananchi, na tulipunguza sana sana matatizo makubwa yaliyokuwepo wakati huo. Naweza kukupa mfano tu, watu walikuwa wakikamatwa labda wamefanya ujangili au nini, basi wanapelekwa mahakamani wanafungwa. Mimi nikadevise njia zingine ndogo ndogo zinakera kidogo, lakini zinasaidia kumaliza ujangili. Kwa mfano, tukimkamata mtu mzima, walikuwa wakikamatwa na askari wangu wale, mtu mzima ameshiriki kwenye mambo ya ujangili na nini, basi siku ya soko Anapelekwa na vijana wangu, anaenda kushinda anafagia soko pale. Kushinda anafagia soko, anazoa na nini, alafu tunamwachia wala tushughuliki naye tena. Harudi tena masuala ya ujangili tena. Lakini unamfunga miaka 3, 4, 2 jela, alafu anarudi anafanya yale yale. Lakini kwa njia kama hizo ndogo ndogo, kaanza kujenga mahusiano mazuri sana nao. Na walikuwa watu wa kwanza kuniambia, unajua wewe unaweza ukawa mbunge mzuri. Ndio nikaanza, mimi naweza nikawa mbunge. Mbunge ni nini? Mbunge ni kitu gani? Kwa hiyo nikaanza kupick interest na nini. Baadaye mwaka 2000 nikasema hebu ngoja nikajaribu kugombea ubunge. Lakini nitajaribu seriously, nikijua sitapata. Alafu nitarudi 2010. Nikaja kugombea nikiwa mdogo kuliko wagombea wenzangu wote. Tulikuwa kama 10 hivi, Kongo hapo ambako ndio nyumbani. Nilikuwa sitarajiwi kabisa na kundi zima la wale wagombea 10. Baadhi yao maprofesa, watu wenye doctorates zao, lakini na nafasi mbalimbali. Na wakaniuliza, wewe na wewe unagombea nini? Nikamwambia nagombea ubunge. Wewe utaweza wewe? Nikamwambia hapana, mimi mzee nawasindikizeni nyinyi. Basi tukaenda kwenye race. Nikashinda kwa kura nyingi sana. Halafu wapiga kura walikuwa ni mabalozi wa nyumba 10 wa wilaya nzima. Utapata wapi pesa za kuwapa hao? Kiasi cha kupata 90% ya kura. Lakini ile mikakati na namna nilivyokuwa nikifanya kazi na wale watu kule Serengeti, nilikuwa nimeshapata mbinu nyingi sana za namna ya kushughulika na watu wa kawaida. Kwa hiyo nilikuwa naongea lugha ambayo tunaelewana. Ndipo nikaingia bungeni kwa mara ya kwanza.
Mwaka 2000 hadi mwaka 2005 alikuwa mbunge wa Kongwa. Alishinda kila uchaguzi kwa uungwaji mkono mkubwa. Mwaka 2010 hadi mwaka 2015 alikuwa naibu spika wa bunge. Aliteuliwa kutokana na uzoefu wake wa kisiasa. Mwaka 2015 hadi mwaka 2022 alikuwa spika wa bunge la Tanzania. Aliongoza bunge kwa nidhamu na msimamo thabiti.
Kwa hiyo nikasave miaka 5 kama mbunge wa kawaida, nikiwa mjumbe wa kamati ya masuala yanayonihusu ya maliasili na ardhi, maliasili na mazingira. Miaka 5 iliyofuata hapo mwenyekiti wangu alikuwa Mama Makinda. Mimi nikiwa mjumbe wa kawaida wa kamati miaka 5. Miaka 5 iliyofuata Mama Makinda akapanda kwa naibu spika, mimi nikawa mwenyekiti wa hiyo kamati, nikiwa vile vile mwenyekiti wa bunge, yani namsaidia na naibu spika Mama Makinda. Miaka 5 iliyofuata Mama Makinda akapanda kuwa spika, mimi nikapanda kuwa msaidizi wake kama naibu spika wake. Miaka 5 iliyofuata Mama Makinda akastaafu, mimi nikapanda. Kwa hiyo nimekuwa namfukuzia Mama Makinda mgongoni namna hii.
Akiwa spika wa bunge, Ndugai alijulikana kwa kutetea heshima ya bunge, kukosoa matumizi mabaya ya fedha za umma, kuibua mjadala kuhusu madeni ya taifa, jambo lililomfanya ajiuzuru Januari mwaka 2022. Baada ya kujiuzuru, Ndugai kustaafu siasa. Mwaka 2025 alishinda kura za maoni kwa jimbo la Kongwa kwa kura 5690, akithibitisha bado alikuwa na uungwaji mkono mkubwa. Job Ndugai alifariki tarehe 6 Agosti mwaka 2025 akiwa anapatiwa matibabu hospitalini mjini Dodoma baada ya kuugua ghafla. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson alitangaza msiba huo kwa huzuni mkubwa, akieleza kuwa mipango ya mazishi inaratibiwa kwa kushirikiana na familia ya marehemu. Job Ndugai ataendelea kukumbukwa kwa uaminifu wake kwa taifa, nidhamu ya uongozi, kujenga heshima ya bunge, kuwa kiongozi wa mfano kwa wanasiasa wa kizazi kijacho. Uongozi ni wito wa kutumikia watu, si nafasi ya kujitukuza. Maneno haya yanaaksi maisha ya Job Ndugai. Kwa hakika, Job Ndugai alikuwa nguzo ya uongozi wa kisiasa Tanzania. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Unaweza kuniachia maoni yako sehemu ya comment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki.
ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika. Asante kwa kutazama FMB TV.